Yaani hapa alipokaa yule dada pananuka.
Husna, hebu achana na hayo mambo kwanza. Mimi nimekuita hapa, nina jambo langu moja la msingi. Nataka kujua Alex ni nani? Kuna siku moja uliniambia kwamba mke wangu ameenda Kinyerezi kwa Alex. Sasa nachanganikiwa hadi sasa hivi sijui Alex ni nani. Nataka unambie sasa.
Nyo, hayakuhusu babu we. Ila kwa sababu mdomo wangu mimi hauwezagi kukaa kimya, ngoja tu nikwambie ukweli. Alex huyu ni kibenteni wa bosi wetu au meneja wetu Suzana, na tena ni kibenteni official, tena official kweli kweli, na ndo aliyetambulishwa pale kama bosi mpya wa Suzy Information Company.
Ha? Kwa hiyo Suzy ananichukuliaje mimi? Yaani kwamba mimi simridhishi au simtoshi mpaka kunichanganya na huyo Alex. Sasa kibaya zaidi ananitoa mimi kwenye kampuni ile nzuri, ananipeleka kwenye kiwanda cha tumbaku kwa sababu ya huyo huyo Alex.
Embu acha ujinga, changamka we Beni. Mimi Husna nipo kwa ajili yako. Mimi nitakupa utamu wote unaotaka. Achana na huyo Suzana, atakuumiza kichwa tu bure.
Ah, utanifikisha wapi Husna wewe? We mke wa mtu bwana.
Eti mke wa mtu, mke wa mtu hiyo kio. Sasa kwa taarifa yako, hata huyu Suzana unayelinga naye ni mke wa mtu saizi, mke wa Alex. Sasa mi nikwambie tu ujanja. Beni, usichelewe, muda ni huu sasa. Mchune huu dada, mchune miela yote afu anzishe maisha yako mapya.
Hilo wazo naona kama ni zuri, itabidi na mimi nichangamke hapa, nisije nikatoka patupu.
Yaani habari ndio hiyo, unatakiwa uwe mjanja wewe Beni. Wakipiga upande wa huko unapiga upande wa kule, wakikamata hapa unashika upande wa kushoto. Yaani ndio hivyo hivyo, kama ngumi ya ndoige. Ndoige inakata kona, yaani wakiziba upande wa kulia inakata kona inaenda kupiga kisogoni.
Dada mambo, samahani, unaitwa nani?
Safi tu, mimi naitwa Mwana Harusi.
Oh, Mwana Harusi, unakaa wapi wewe? Maana kila siku nakuona tu hapa sokoni.
Sasa wewe kaka jamani, unataka kujua mimi nakaa wapi? Alafu ukijua
hakuna mbaya, ni katika hali tu ya kufahamiana. Vipi, unaweza ukanigaia namba zako za simu?
Hapana, sina simu. Kaka unanichelewesha, ngoja niwaishe mzigo nyumbani.
Mbona wanitolea macho kama umelambwa kofi na kibwengo? Na kuonea huruma we mzee, nahisi unapoteza pesa zako bure. Kibibi hawezi kukubali kuolewa na lizee kama wewe, hawezi kabisa. Wanchekesha sana mzee Mdoe. Sasa kwa taarifa yako, kibibi aolewa hapa, aolewa tu, hataki anataka, lazima nimuoe. Mie ndo Zumbe Kalabashi. Sasa tutaona mzee Zumbe, ukifanikisha kumuoa yule, mimi hapa kijijini nitakuwa mwanaume wa kwanza kuvaa kanga kiunoni na kucheza baikoko mbele ya wanawake.
Mchumba nataka nini mchumba? Aye eh, eh, roho nataka nini roho? Aye eh, eh, ah, leo nina vibe leo mwana harusi mimi leo. Yaani hapa Mpemba akirudi nataka ashangae jinsi nilivyopendeza. Kwanza ngoja nimchemshie na supu kwanza ile akija akute ya moto moto.
Mwana harusi ni wewe au macho yangu?
Ni mimi mwana harusi binti Mdoe, mwingine wa kuchonga.
Hakika leo umependeza sana we binti, unanifanya mie nichanganikiwe ubongo. Mwana harusi unanichanganya ubongo mie. Yaani sipati picha hiyo siku ya harusi yetu, mie na weye, itakuwa balaa hilo.
Na tena litakuwa balaa kweli, tena balaa kubwa. Na tena leo nimekuandalia mapochopocho kibao, nenda kaoge kwanza, afu ukirudi huko ndo utakula.
Mwaka huu nsiponenepa lazima niende hospitali nikapime.
Yaani kama una maradhi basi utakuwa umerogwa ili usinenepe. Nenda kaoge uje ule unenepe kwa raha zako, na maji nishakuandalia pale bafuni.
He, umenistua sana dada mwana harusi. Mimi nikajua labda ni mfanyakazi mwingine amekuja hapa nyumbani kwetu. Hakika umependeza sana leo.
Asante mdogo wangu, pole na masomo.
Asante sana dada. Yaani leo chakula cha leo nahisi kitakuwa ni kitamu mno, maana sio kwa kupendeza huko dada yangu.
Tena kitamu kweli, nenda kabadilisha hizo nguo uje ule.
Nitanenepa mbona safari hii. Ngoja niende nikabadilishe nguo haraka nije nile.
Wewe unajua umenistua. Yaani umenistua, roho yangu imedunda haraka haraka. Mbona umependeza sana leo kulikoni? Wewe au ndo umeanza harakati za kumtega mume wangu?
We dada, unanipa wasiwasi sana. Yaani hayo magauni unayovaa yamekaa kimitego mitego, ni njia tu za kumtega mume wangu. Hivi we dada, unataka mimi nikufanye nini? Labda unataka mimi nifanye nini ili uamini kwamba mimi mume wangu nampenda na sitaki achukuliwe? Wewe tutagombana hapa ndani. Umemaliza? Nimemaliza ya nyoko. Wewe hembu usinipandishe mashetani. Wewe huruhusiwi kuvaa magauni mazuri kama hayo, unatakiwa uvae nguo za kazi. Wewe ni dada wa kazi, sawa? Sasa kwa taarifa yako, chochote ninachotaka kuvaa humu ndani mimi navaa na hakuna mtu wa kunizuia, kwa sababu hizi pesa ninazonunua hizi nguo ni za kwangu mwenyewe. Nimefanya kazi kwa jasho langu. Kwa hiyo wewe hunipi pesa za kununua nguo na huwezi kunipangia kitu cha kuvaa. Mwana harusi ama kusema mimi nina mashetani yangu, nina mashetani ye, usinipandishe mashetani yangu. Nani ameanza kumpandisha mwenzake mashetani hapa?
Habari za siku bwana mwalimu.
Safi tu bwana Zumbe, habari za kwako?
Mie nipo salama, bora nimekuona, maana leo nataka nikupe taarifa bwana kwamba mie nina shughuli kidogo, naoa, nataka nimuoe yule binti mtoto wa mzee Mbega yule kibibi. Kwa hiyo nilikuwa nakupa taarifa kwamba Jumatano tukutane pale nyumbani kwangu, kutakuwa na kidogo kitu chakula ili kufurahi.
Hizo taarifa nilizipata mzee Zumbe, ila sikufanikiwa tu kuonana na wewe. Lakini mbona nasikia yule binti ametoroka, amepotea ghafla tu baada ya kupata taarifa kwamba unataka kumuoa.
I wish we were bold to just fly.
We mwanaume wewe unaenda wapi? Unaenda wapi usiku huu? Mie naenda kulala sebleni, nimechoka kulala chumbani huku. Kwanza joto limezidi. Huko sebleni siku hizi kuna nini? Maana kila siku unatamani kwenda kulala huko huko. Kuna kitu gani huko kizuri unakipata? Hamna kwenda kulala leo, unalala hapa hapa ndani.
I wish we were bold to just fly away.
Jana napata taarifa usiku kwamba binti yako kakimbia, katoroka kuolewa. Ah, hapana, wala binti yangu mimi hajatoroka. Hayo maneno ya mtaani tu watu wanazusha. Sasa yu wapi? Maana mie mwenyewe nina muda sasa sijamuona. Kipindi kirefu sana kimepita toka nimuone wiki iliyopita ile kwenye kisima cha kuchota maji, basi sijamuona tena. Sasa mimi hela yangu hailiwi bure, jasho langu mimi haliliwi. Mbega, naomba nimuone binti yako yu wapi?
Zumbe, binti yangu mimi namweka ndani apata mafunzo, achana na watu wa mtaani wa kudanganya tu hao.
Sawa, mie sikatai, ila jasho langu mie haliliwi. 500,000 yangu nimeipata kwa shida ile. Jumatano wiki ijayo naja kumchukua kibibi. Weka hakilini ili mzee Mbega.
Mume wangu, kumbe ulishachukua pesa ya mahali kwa mzee Zumbe?